Kwanza nilishapata 50, lakini
Echami AiTO, Helpage na Mashinani. Mungu asaidie wale watu wale anacheka hiyo baraka.
Hujambo popote mahali mlipo, natumai mwashinda vyema, buheri wa afya. Karibu katika Dira Kamili la Jamii TV, la kwangu jina ni Silas Rubani. Popote mnapotufuatilia maeneo ya Facebook, Lodwar Digital News, YouTube, Jamii TV 91.0 FM. La kwangu jina ni Silas Rubani. Karibu tuandamane nawe hadi tamati. Shirika la Helpage International likishirikiana na shirika la Echami AiTO limepongezwa zaidi kuzidi kuwashika wazazi wakongwe mno kwenye kaunti ya Turkana. Wamesema hayo katika mkutano wao wa leo ambapo wamekuwa wakipigwa jeki kwa shilingi 9,000 taslim kila mmoja. Wamesema kuwa mashirika hayo yamekuwa ya hivi punde kuweza kuwakumbuka na kuwapa maarifa ya kuishi siku za ukongwe. Hawa ni walengwa walionufaika na mpango huo, wamekuwa na haya ya kujisifia.
Echami AiTO, Helpage na Mashinani. Mungu asaidie wale watu wale anacheka hiyo baraka. Maana hiyo baraka atabariki hata wale wengine, kwa maana Mungu anasema ikibarikiwa, bariki hata wale wengine. Utukufu arudie yeye Mungu mwenyewe. Na mwenye Mungu alituma kwa moyo unyenyekevu, hajakuja na ubaguzi yoyote, amekuja na upendo, kusema wacha tuende tusaidiane na watu wetu. Mimi nimefurahi kwa hayo. Mungu akubariki. Mungu atanikujia kunitendea hivyo na wale wengine. Maana amesaidia kiwete, maskini, watu hawa amepata baraka, amebarikiwa. Watoto wa yatima, kwa hiyo baraka amepitia kwa Mungu, Helpage Echami AiTO Mashinani. Amesaidika sana. Hiyo utukufu arudie Mungu mwenyewe. Tumefurahi sana kuwa wamama wa Turkana. Tumeona mkono wa Mungu. Tunarudishia Mungu shukurani. Tunasema Mungu asante. Tunasema Mungu kwa hayo asante sana.
Rhoda Loyor ni mkurugenzi katika shirika la Echami AiTO likishirikiana na Helpage International. Anasema wazazi hawa wanapitia hali ngumu ya kimaisha, ndiposa wakaamua kuwashika mkono kila kukicha.
About 30 walipata, na saa hii 20 wamepata. Na kwa sababu gani cash? Ni kwa sababu mara nyingi ukipatia mtu kama pengine these other commodities, wewe huwezi ama ni favorite kwa biashara yake. Yeye mwenyewe ndiye anajua pahali anakaa anafaa kubadilisha ili biashara yake iweze kufana, ama ni biashara gani anataka kubadilisha ambaye inaita wateja, ndio biashara yake iweze kufana. Kwa hivyo tumefanya hivyo ili tuwasaidie kufanya decision haraka. Unajua, one bird is worth many in the bush wakati iko kwa mkono, kuliko mimi niende nimdirect, nimwambie nunua hii ama nimfanyie shopping, nimletee. Sasa hiyo ni kucreate mambo ya laxity, mpaka mtu hawezi kuwa creative, atakuwa tu anakaa pale kupokea, ambaye sio sawa. They need to be active, also involved in the market, in the buying from the market, in changing decisions. Yeye mwenyewe aamue, na ndio itakuwa mzuri, kwa sababu asiseme nililetewa ama nilipewa ama nilikuwa directed. So tunaona ni kitu mzuri kufanya hawa pia fully involved in the activities they are doing.
Kwenye mkutano huo, aidha, wamezidi kupongeza shirika la Helpage International kwa kushika mkono shirika la Echami AiTO kwa kuzidi kutoa huduma ndani ya jamii. Wamesema kupitia biashara na mafunzo wanayopata kutoka kwa mashirika haya mawili, wamesema limezidi kuwapiga jeki katika maisha yao ya kila siku, na kusema kando na mashirika mengine, wamesema shirika la Echami AiTO na Helpage International limezidi kuwashika mkono kama wazazi wao wa karibu. Kufikia hapo sina budi nafika tama wa tamati. Nimekuwa wako Silas Rubani. Bye bye.